Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Daktari Philip Mpango, Waziri Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wenye viti wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa, waheshimiwa wajumbe wa kamati za siasa za mikoa na wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, viongozi, mabibi na mabwana, habari ya mchana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuvusha salama na kuingia wote tukiwa buheri wa siha njema mwaka huu wa 2022. Mheshimiwa Rais, mbili nikupongeze kwa kazi kubwa unayoendelea kuifanya. Mheshimiwa Rais, wazungumzaji waliotangulia, kianza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa mawaziri pamoja na Mkuu wa Mkoa wa Arusha na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Tabora, wamesema mambo mengi sana na mimi nisingependa kuyarudia. Mimi nijielekeze kwenye eneo ambalo Mheshimiwa Rais, kama tungekuwa hapo leo hii, sijui hali ingekuwaje. Mheshimiwa Rais, sasa hivi watu wote wanapiga kelele, mikopo na vitu vingine, lakini wananchi wana madarasa na wana uhakika wa wanafunzi na watoto wao kuingia kidato cha kwanza wote kwa selection moja. Kwa zaidi ya miaka 30 hili halijawahi kutokea. Kuanzia mwaka 90 kila mwaka tumekuwa na zaidi ya selection moja kwenye kidato cha kwanza. Mwaka huu itakuwa ni mara ya kwanza. Mheshimiwa Rais, hujatekeleza tu ilani ya uchaguzi ya 2025, lakini umeitekeleza kwa kasi ya kupindukia, kwa sababu malengo hayo yalikuwa ni ndani ya miaka mitano, wewe umeyafanya ndani ya mwaka mmoja. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, waliotutangulia walituasa na kusema ukiona adui yako anakushangilia unapofanya jambo liache mara moja, lakini ukimwona analipigia kelele, kulinyoshea kidole, endelea nalo, kwa sababu hapo ndio umekaa sawa sawa. Mheshimiwa Rais, leo hii tungekuwa tunazungumzia changamoto ya kuwa mwaka jana kidato cha nne vijana wetu 400,000 na kidogo wamehitimu, na mwaka huu tuna vijana 900,000 na kidogo wanaoingia kidato cha kwanza, mara mbili ya idadi ya wanafunzi ambao wamehitimu na kuachia miundombinu ya kujifunzia na kujisomea wa mwaka uliopita. Tukawa tunakuja kujadili kwamba changamoto ni kubwa, kwa hiyo kuna vijana nusu watakosa, wamefaulu lakini wanakosa fursa ya kwenda kidato cha kwanza. Hali isingekuwa kama hivi tunavyozungumza leo. Ungeona kwenye mitandao yote wakipita wakihangaika na kurusha picha za kuonyesha miundombinu ilivyo na changamoto, vijana walivyosongamana kwenye madarasa na mambo kama hayo. Leo hii sio hilo tunalolijadili, tunajadili mafanikio tuliyoyapata kwa kipindi kifupi cha mpango uliouweka wewe na serikali unayoiongoza kuhakikisha kwamba wanafunzi wa kidato cha kwanza wote wanaenda tarehe 17 nafikiri shule zinapofunguliwa kujiunga na masomo ya kidato cha kwanza. Hayo sio mafanikio madogo hata kidogo. Lakini Mheshimiwa Rais, hiyo sio tu inatija kidogo. Miaka iliyopita wapo vijana ambao walikuwa wanafaulu, wanaposubiri second selection, third selection na nyinginezo, wanaona kama vile wamekosa fursa ya kujiunga na elimu ya sekondari na kuondoka kwenda kutafuta kazi za vibarua maeneo mbalimbali. Wakati unapokuja kutangaza selection ya pili, wao wameshatokomea, kuwapata ni shida na wanakosa fursa ya kupata elimu tu kwa sababu ya kuwepo na makundi makundi ya kujiunga na kidato cha kwanza. Umefanya mabadiliko makubwa. Tuna uhakika sasa tuna miundombinu ya kutosha na ya ziada. Mheshimiwa Waziri katuambia hapa tuna madarasa zaidi ya 2000 ya akiba kwa ajili ya vijana wanaoendelea na masomo kwa kidato cha pili, cha tatu na cha nne ambao walikuwa wanazidia kwenye madarasa yao. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, hongera sana. Lakini Mheshimiwa Rais, wapo watu wanaosema maneno mengi na mimi nimeagusia hapo mwanzoni, lakini viongozi waliozungumza kabla yangu wamesema. Wapo watu wanaosema unajua kukopa, sijui kukopa na maneno mengi. Mheshimiwa Waziri wetu wa Fedha amelitolea maelezo ya kina sana na mazuri sana, na mimi sitaki kuongezea hapo, lakini nilitaka nijielekeze kwenye eneo ambalo tija yake iko dhahiri. Kwenye dunia ya sasa, mtu yoyote aliyeendelea ambaye hajakopa, mimi ningetamani sana siku moja anyoshe mkono atuambie mimi nimeendelea sijakopa. Lakini duniani hakuna taifa lisilokopa. Mheshimiwa Rais, sisi tunapenda kufukua fukua rekodi za dunia. Ukiangalia mataifa yaliyoendelea ndiyo yanayoongoza kwa kukopa kuliko hata sisi. Na huwezi kufanikiwa kwa kufanya jambo kwa muda mrefu. Sasa hivi tunazungumza vijana wa Watanzania wa kawaida kuwa na uhakika wa kwenda kidato cha kwanza wote. Maana yake ni kwamba kama huyo Mtanzania ambaye ana mtoto wake ana uhakika kwenda kidato cha kwanza mwaka huu kwa uhakika kabisa shule zitapofungua na kwa sababu amefaulu, na yeye ni sehemu ya maneno ya unajua kwa nini fedha hizi, kwa nini tumefanya hivi, kwa nini tumejenga madarasa. Maana yake yeye mwenyewe hatambui umuhimu wa kile kilichofanyika kwa ajili yake. Mheshimiwa Rais, hamna fedha ambazo umekopa ukatengeneza miundombinu kwa ajili ya familia yako. Miundombinu yote iliyojengwa imejengwa kwa ajili ya Watanzania. Na bahati nzuri mimi na secretariat, lakini wenye viti wa mikoa wote pamoja na kamati zao za siasa wamepita kwenye maeneo yao ya mikoa kwenda kukagua miundombinu hii. Ripoti niliyoipata na ambazo tunaendelea kuzipokea, kazi zote zinazofanyika kwenye mikoa yote ni kazi kubwa sana zenye tija kubwa, na mwenyekiti wetu wa mkoa wa Tabora amesema sasa hivi huko ndio sehemu za watu kupigia picha siku za sikukuu, sio jambo dogo. Lakini mimi nilikuwa nimekaa kijiweni juzi, yupo bwana mmoja anaelekeza ndugu zake huko wampaulie nyumba yake. Anamwambia sasa hivi tafuta jengo zuri zuri hapo kijijini, alafu piga picha nitumie. Akasema, wewe ukisema tu kwamba tupaue kama madarasa mapya yalivyopauliwa, sisi tutapaua hivyo hivyo kwa sababu ndio madarasa yenye ya mfano kwenye kijiji chetu. Sasa tunataka nini cha ziada? Mheshimiwa Rais, tusonge mbele. Ukiona adui yako anashangilia kwa unachokifanya, jua unakosea kweli kweli. Achana na hilo jambo mara moja. Lakini ukiona adui yako anapiga kelele, anapiga yowe kwa unachokifanya, kaza buti, mwendo huo uko sawasawa na sisi tunakuunga mkono. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Asante sana.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.